Mke wangu nimekuja naye pale, naomba usimame upungie. Atapata labda ungekuja hapa, inapendeza kidogo.
Aje.
Tukakaa wote hapa. Na niseme na kushukuru sana mkurugenzi ambaye tumefanya naye kazi wakati nikiwa mkuu wa wilaya hapa, na nimefurahi kuwaona makomredi wengi, lakini kwa namna ya kipekee kumshukuru sana ndugu yetu mkurugenzi Yahya. Lakini kinachotaka kusemwa hapa ni nini? Wengine wamesema, wale ambao wameanza kuzungumza hapa, wenzetu, ndugu zetu mashehe, mnafahamu kabisa kwamba Mwenyezi Mungu alimtuma malaika Jibril akamwone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akamwambia amwambie Mtume ikra, maana yake soma, waitafute elimu kutoka hapa Arusha mpaka Uchina. Maneno haya ni maneno alisema wakati wa Mtume, maneno mazito na yamesemwa na viongozi hapa. Wakristo wanasema mshike sana elimu, usimwache aende zake, kwani yeye ndiye uzima wako. Wote hawa wanaona umuhimu wa elimu, na sifa moja kubwa ya elimu ni kwamba ni kitu pekee ambacho ukikipata hakuna mtu anaweza akakichukua, hata wakikufunga, hata wangekuweka ndani. Marehemu Abdurrahman Babu aliandika kitabu kimoja kinaitwa Socialist Africa or African Socialism. Aliwahi kutuambia siku moja chuo kikuu cha Dar es Salaam kwamba kitabu kile aliandika wakati amefungwa. Kwa hiyo ni kitu pekee ambacho ukishakipata hakuna mtu anaweza akakunyang'anya. Wakikupa gari unaweza ukaligonga, wakikupa nyumba unaweza ukauza, wakikupa shamba unaweza ukalitelekeza. Na watu maskini duniani kote, kama unataka kuwasaidia watu wao, somesha watoto wao. Na leo ndicho tunachoambia hapa. Yahya, umefanya kazi kubwa wewe na board of directors kuhakikisha kwamba elimu inakwenda na watu wanapata elimu kama tulivyoona hapa. Mimi nimeshangaa sana. Mimi sijawahi kuona watoto wadogo kama hawa walioko pale wanakung'uta ung'eng'e, si kawaida. Nikasema hao wamefunga sukurubu kichwani au wamefanya fanyaje? Bwana. Na katika hili mimi sikupigii debe na kupigia sim tank. Debe limepitwa na wakati. Oyo oyo oyo. Oyo oyo oyo. Sasa leo tulipotoka kule Siha, na nadhani ripoti itasema hivyo, kuna wanafunzi ambao hasa wa kike ambao wanaonekana wangeweza kumaliza lakini hawakuweza kumaliza, wanasema kwa sababu za kijamii, kwa sababu za changamoto kidogo na majibu mengine ya kimchoko mchoko hivi namna hiyo. Hao wote mimi ushauri wangu tuwatafute viongozi wetu wa serikali wa wilaya, sukuma ndani wote hao. Msikubali hiyo habari hiyo mnaambia hapa eti watoto hapa wengine hawakuweza kumaliza, eti wamepata matatizo na nini. Hao wote sukuma ndani. Kwa hiyo nikuombeni, muda umekwenda, niseme kwamba si tu kwamba tunawatambua, sisi tunawaunga mkono katika jitihada zenu, na natamani kwamba next time mfanye tena kama mlivyofanya, au mkiwa na tukio lingine linalofanana na hili, Yahya director, msisite kutuita, tutakuja hapa. Mmetuwezesha kukutana na marafiki wetu wengi.